Bwana, mimi naitwa Mr. Kide Baba, mtoto wa Kishua. Napatikana Mwananyamala kwa Mazakaria kule.
Mwananyamala kwa Mazakaria. Zimejaa. Ndugu yangu, hapa siku hizi mbili tatu kuanzia tarehe 22, 23 ambayo ni ya jana Jumatatu na leo Jumanne siku ya tarehe 24. Tumeona vikosi vikiwa vingi sana vimeongezeka. Sio hali ya kawaida hapa mitaani kwamba jeshi la polisi limeongeza magari lakini pia na vikosi wakiwa tayari na silaha zao wakizunguka mtaani. Kwa namna yote hili swala wewe kwa upande wako umelichukuliaje? Halijakuletea labda hali yoyote ya mshtuko au ya hali ya vipi? Kwa sababu ni jambo ambalo halikuwa likiwepo mwanzoni, sio jambo la kawaida ambalo lilikuwa likitokea.
Kwa hali kwa kweli mji umekuwa umetulia, sababu kwa Tanzania wengi hatujazoea ile hali kwamba walishazoea kwamba kila mtu anatoka asubuhi kwenda kupambana, na ukiangalia kama jana Jumatatu, leo Jumanne, kidogo askari walikuwa wengi barabarani na hata zile kazi za kijamii zilikuwa zimepungua pungua kutokana na kila mtu alikuwa amehofia labda anaweza katokea machafuko, kwamba maduka yalikuwa yamefungwa baadhi, baadaye yakaja yakafunguliwa, lakini yote kutokana na jeshi la polisi wanalinda raia na mali zake. Baada ya kutokea ule sitofahamu ya ndugu zetu kutaka kuandamana, ndio hapo serikali nayo ikabidi waamke juu ili kutuliza ghasia isije ikatokea ikachafua nchi yetu.
Kwa maoni yako ni kwamba vikosi vya jeshi la polisi kuongezeka mtaani ni kwa sababu pia vilikuwa vimesukumwa na kwa maandamano ambayo yalikuwa yameandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Sababu baada ya taharuki ya ndugu zetu Chadema na serikali nayo ilibidi nao waje juu, ndio maana hata jana wakamkamata Mbowe, unaona Magomeni pale. Lakini kwa hali ya hewa kweli kwa leo imetulia, unaona, baada ya kuona kiongozi wa Chadema kama vile wameshamkamata. Kwa hiyo serikali inakuwa sasa hivi inaangalia tu usalama wa raia na mali zake.
Kwa hiyo unaona hii ni hatua nzuri kwa jeshi la polisi katika kuangalia usalama wa raia na mali zao. Vikosi kuwa vikiongezeka sana mtaani ni hatua nzuri katika kuimarisha usalama wa raia.
Ni nzuri sababu kwamba inapotokea maandamano kwamba wapo wengi ambao wataibiwa mali zao, vurugu itakuwa kubwa, damu, yani nchi inaweza ikachafuka, unaona. Ndio maana wakaamua serikali iingilie kati kwamba watulize kwanza, wakamate viongozi wao waweke ndani, mahojiano baadaye. Kama hivi leo Jumanne watu waendelee na biashara zao kama kawaida.
Shukrani sana.
Kazi njema naye pia.
Shukrani.